Moja kwa moja kutokea Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Dar es Salaam, ambapo leo hii imepanga ya kwamba Julai 16 itatoa uamuzi mdogo wa kusitisha ama kutositisha ya uchaguzi wa shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF. Uamuzi huo mdogo unatarajiwa kutolewa na Jaji Kakolaki baada ya kusikiliza hoja za pande zote mbili, ikiwemo ya mlalamikaji ambaye ni Ally Saleh dhidi ya TFF pamoja na rais wa TFF Wallace Karia. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni James TZA.
Kimsingi leo shauri kwa linakuja kwa ajili ya shauri dogo namba 305 ambalo msingi wake mkubwa, shauri hili linaomba zuio la harakati zote za uchaguzi kusimama mpaka kesi namba 98 ya mwaka 2021 itakaposikilizwa. Kwa leo ilikuja kusikilizwa na upande wetu tumewasilisha hoja nzito sana mahakamani kwa nini uchaguzi usimamishwe, lakini pia upande wa pili wamepata nafasi ya kujibu hizo hoja kwa nini uchaguzi usiendelee. Kwa nini uchaguzi uendelee. Na baada ya mahakama kutusikiliza, mahakama imeamua kwamba kwa sababu hoja ni nyingi zilizotolewa, basi imetoa muda mpaka tarehe 16 mwezi wa 7 ambapo itakuja kutoa uamuzi wa je, uchaguzi uendelee au la. Ni hilo, hicho ndio kikubwa ambacho kimejiri leo mahakamani.
Sawa, na labda pengine utuweke kwa usahihi, kipi hasa ni kweli kwamba zuio limetupiliwa mbali kama inavyoelezwa kupitia mitandao ya kijamii, ama maombi ya Ally Saleh nayo imetupiliwa mbali, maana imekuwa ikisambaa kwenye mitandao?
Kwa mitandao ya kijamii kwa kweli nadhani kwa sababu ya mambo ya mahakama hawakuelewa. Tulichokuwa tunakiomba ile siku ya kwanza, maanake ile Ijumaa tarehe 3 kilikuwa ni kitu kingine. Kilikuwa kihusiani kabisa na shauri hili namba 305. Kesi namba 305 ni bainisha ya kwamba yenyewe inataka zuio la shughuli zote za uchaguzi simame mpaka kesi kubwa namba 98 itakaposikilizwa. Kesi ya msingi ndio ina mambo mengi sasa kuhusu utaratibu, kuhusu katiba na vitu vingine, na kuhusu swala la Zanzibar kushiriki au kutoshiriki, kwa nini ashirikishwe kwenye harakati za uongozi mzima wa TFF. Hiyo ndio kesi ya msingi inahusu hayo, lakini leo ilikuwa specific kwa ajili ya shauri dogo, shauri ambalo linaomba zuio la shughuli zote za uchaguzi zisimame ili kusudi kupisha ile kesi isikilizwe. Na lengo ni nini? Ni kwamba kama shughuli zitaendelea, upande zote mbili kuna gharama zinaendelea kutumia, na kama shughuli zitaendelea manake mteja wetu hatakuwa na jambo lolote. Hicho ndio kitu ambacho kimejiri. Asante.